Ya ufukuzi.
Mapenzi mabaya, mapenzi yanauma sana. Nakuuliza mbona unipendi mchumba, na siku hizi tabia zako zimenishinda mama. Yani unapenda moyo wako na mashoga zako, yani unapenda moyo wako na mashoga zako. Nalia kipenzi umeondoka mama, nalia kipenzi umenitukana. Na yule kaka yake na baba yake roho zinauma sana, na wale mashoga zake mawifi zake hawana maana. Haya mapenzi sitaji, nimeamua kuyashiti, yameniumiza sana, yananichanganya. Kwanza du da mabaya sana. Naitwa Guo la Mtumba, nafanya mziki wa Singeli. Yaani mashabiki wasionifahamu, naitwa mimi Sefu Rashidi Matata. Natokea Bagamoyo, kijiji kimoja kinaitwa Matimbwa. Kwa hiyo changamoto za kuwa kwenye mziki alinivutia sana Msaga Sumu, afu nikitizama life yangu ilipotokea, kwanza elimu yangu imekuwa ndogo. Ila Mwenyezi Mungu amenipa kipaji cha kuimba, na ndio maana napambana sana ni mradi nipate malengo ya kutoka mbele. Lakini changamoto zangu ni kubwa, kwa wanaonitizama kwa vyote akinitafuta atanipata. Naitwa Sefu Rashidi Matata kutokea Matimbwa Bagamoyo. Nimefanya singeli kwa sababu kwanza hata hiyo singeli niliyoimba hapo ina mambo matatu vile vile. Singeli ipo, mchiriku umo, yani ngoma mchanganyiko aina tatu. Kwa sababu tunafanya hivyo ndo tamaduni zetu wa Tanzania. Watu wanafanya na sisi tunafanya. Changamoto kwenye mziki ni nyingi, kwa sababu unaweza ukaitwa kwenye stage, yupo anayekukubali, yupo anayekukataa. Kwa hiyo kama msanii huwezi kukata tamaa, tunapambana mradi tuje kusonga mbele tu. Mimi namshukuru Mungu, kuna vitu mimi mwenyewe naviona kabisa imebadilika, kwa sababu mwanzo ilikuwa siimbi hivi na sipo hivi na watu walikuwa wananikataa, lakini kwa sasa hivi wengi wananikubali na vipata vishow vya hapa na pale, lakini bado nahitaji kusonga mbele. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi nimefika kidogo at least na napata changamoto za kuona mbele baadaye itakuwa kitu gani kitatokea kwangu mimi. Mimi bwana, muziki wa Singeli aninspire sana Msaga Sumu, kwa kweli nilimkubali sana huyu kijana. Huyu ndugu yangu ndio nipe changamoto mimi za kufanya Singeli yani. Cha kuongezeka kwangu nahitaji support, nipate mtu wa kunishika mkono, kwa sababu nipo mimi kama mimi, sina msaada aina yoyote yani. Nipambane mtaani, niingie studio. Nipambane mtaani, niende nikashuti. Kwa hiyo nakuta mimi mwenyewe peke yangu kimziki najitahidi tu, lakini naona bado nahitaji msaada. Kwa yote unanielewa, anakubaliana na mimi, basi nahitaji msaada kutoka kwao yani. Kwanza nitampa big up sana kwa sababu alipambana kuhusu sanaa. Kakutana na mengi. Sio sisi sasa hivi tunakwenda tu kirahisi rahisi. Lakini yule bwana alipambana sana, alipata matukio mengi. Siwezi nikazungumza hapa, nadhani wengi wasanii wanajitambua. Kwa yule bwana alipambana kuhusu sanaa Singeli, kwa sababu alikuwa anaimba nyimbo za taarabu ambazo zilishaimbwa. Kwa hiyo alipambana wale wenyewe mpaka kufikia leo tunaanzisha vitu vyetu kama vyetu. Kwa kweli kwa kutokana na support yake yeye kapambana, tunamtizama sana yeye kwa upande wangu mimi yani. Kwa sasa hivi mimi producer nataka kufanya naye kazi. Bwana nikimpata producer nani huyo anapiga ngoma za kina Msaga Sumu mimi namkubali. Jina lake limenitoka kidogo huyu. Yani kina kama hivi Chunchu huyo kwanza nimemkubali sana. Kina Kenny nimemkubali sana. Yaani wasanii kwa sababu unasikiliza kazi mwenyewe nakupa mzuka. Sawa sawa. Ushauri unaotoa kwa wasanii wa Singeli, kwa sababu ukisema ukijiweka nyuma ukamdharau mwenzio, sisi hapa duniani tunapita tu. Mkiwa pamoja leo huyu kaondoka, mwingine anashika ile nafasi anaendeleza huduma wa Tanzania, tuonekane tunafanya kitu gani. Lakini tukiwekeana chuki au tukawa tukizarauliana na kwa hatupo katika sanaa, mwana sanaa kupendana. Yaani sanaa kama sanaa upendo na kufurahisha. Kuna sanaa za masikitisho kama kuna majonzi. Kwa kweli mimi naomba kama na tabia hizo kwa kweli zipotee wasanii wenzangu yani.
Sawa sawa. Katika mtandao wa kijamii unaweza ukanitafuta kwa 0712 35 94 33. Kwenye WhatsApp unaipata hiyo, kwenye Facebook unaipata hiyo, na kwenye kimtandao mawasiliano unaipata hiyo kazi. Wategemee vitu vizuri tu, matunda mazuri kutoka kwangu, wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, na mimi nahitaji support zao. Bila wao sisi hatuwezi kufika kokote yani. Bila mashabiki hatuwezi kuendelea. Hilo naomba kwao sana, wanisapoti sana. Nahitaji kuwaletea vitu vizuri zaidi ya hiko. Na vipo bado sijavitaji. Nahitaji pia kama wananisikiliza, nahitaji kufanya ngoma moja Mama Kijacho kushuti, hiyo nishaitengeneza. Nataka nimtafute Tini White, na maana hiyo ngoma nishuti naye. Hiyo tu Mama Kijacho. Namtafuta sana huyo mwana Tini White kwa sababu ile kazi akisimama yeye kutakuwa na jambo zuri, wa jamii wote watafurahi.